Mambo vipi? Ni Jumatatu tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2023. Sitachoka kutoa shukrani kwenu nyote ambao mnafuatilia kazi yangu kwenye mitandao ya kijamii na vilevile wadhamini wangu wakuu ambao ni kampuni ya Bangbet. Ingia kwenye bangbet.com ujisajili leo, hakikisha unatumia kodi yangu ABU254 ili ujiweke kwenye nafasi nzuri ya kushinda hela na pia zawadi kemkem kwa hisani ya Bangbet. Kwenye fununu hii leo tunamzungumzia Antony ambaye ni winga wa timu ya taifa ya Brazil. Kumbuka hiyo jana Manchester United ilitoa taarifa kwamba wameafikiana atakuwa nje ya kikosi, kumaanisha hatarejea mazoezini kwa maandalizi ya mechi zijazo kuiwakilisha Manchester United, hasa baada ya kutemwa nje ya kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Walikuwa wanatarajiwa kurejea mazoezi hii leo siku ya Jumatatu, lakini hatakuwa na kikosi hicho kufanya maandalizi ama mazoezi kama ilivyotarajiwa hadi itakapobainika ukweli kuhusiana na madai ambayo yanamkabili hivi sasa ya kumshambulia mpenzie wa zamani Gabriela Cavallin, kisa ambacho kilitokea tarehe 15 mwezi Januari katika jiji la Manchester. Vilevile yupo binti aliye na umri wa miaka 33 anayefahamika kama Ingrid Lana, pia yeye ametoa madai kama hayo kwamba pia yeye Antony alimshambulia mwezi Oktoba mwaka 2022. Uchunguzi unaendelezwa hivi sasa kwa ushirikiano wa maafisa wa polisi kutoka jiji la Sao Paulo nchini Brazil pamoja na maafisa wa polisi kutoka Greater Manchester nchini England, na ukweli utakapobainika basi itajulikana kutakwenda vipi, lakini United bado watakuwa wanamlipa mshahara kama ilivyo kawaida, manake kesi bado hajafunguliwa mashtaka, haijabainika kama kweli alitenda dhulma hiyo au la. Tunasubiri kuona kutakwenda vipi. Tukisalia katika maswala yanayoambatana na dhulma za kijinsia ama kimapenzi na wadau wa soka, Luis Rubiales amejiuzulu kama rais wa shirikisho la soka nchini Uhispania akiwa anaandamwa hivi sasa na kesi ya kumpiga busu hadharani mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uhispania Jenni Hermoso kusherehekea ushindi wa kombe la dunia hivi majuzi. Kumbuka mchezaji mwenyewe Hermoso alikuwa ameenda mahakamani kumshtaki akisema kwamba hayakuwa makubaliano baina yao wawili, bali yeye pia alishtukia amepigwa busu katika shughuli hiyo nzima. Inaaminika kwamba takriban wachezaji 81 wa kike walikuwa wamedinda kuichezea timu hiyo, wakiwemo 23 ambao walikuwa kwenye kikosi kilichoshinda kombe la dunia hadi kesi hiyo itakapoamuliwa ama hatua itakapochukuliwa. Aidha, Rubiales pia amejiondoa katika kamati kuu ya masuala ya soka kwenye shirikisho la soka barani Ulaya almaarufu UEFA, akiwa na imani kwamba hatua yake huenda ikaisaidia Uhispania katika azimio la kuandaa makala ya mwaka 2030 ya kombe la dunia. Kumbuka Uhispania pamoja na taifa la Morocco na pia Ureno wanapanga kuandaa mashindano hayo kwa pamoja. Hansi Flick amepigwa kalamu kama kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani kufuatia matokeo duni. Kumbuka alichukua mikoba kuiongoza timu hiyo kutoka kwa Joachim Low mnamo mwaka 2021 baada ya kujiuzulu, lakini matokeo hayajakuwa mazuri. Amepoteza mechi 4 kati ya 5 za mwisho. Mwisho ilikuwa ni Jumamosi alipotandikwa 4-1 dhidi ya timu ya taifa ya Japan katika mechi ya kirafiki. Ni kocha wa kwanza wa Ujerumani kupigwa kalamu katika historia tangu mnamo mwaka 1926, huko Ujerumani wakiwa wanaweka mikakati thabiti kabla ya kuandaa makala ya dimba la Euro mwaka 2024. Nafasi yake imechukuliwa na mshambuliaji wa zamani wa Ujerumani Rudi Völler ambaye alikuwa mkurugenzi katika timu hiyo. Aliyekuwa mshambuliaji na pia wakati mmoja mkufunzi wa klabu ya Manchester United Ole Gunnar Solskjaer amedinda kuchukua wadhifa wa kuiongoza timu ya taifa ya wanawake ya Norway kama kocha mpya. Kumbuka amekuwa nje kwa kipindi cha takriban miaka miwili hivi sasa tangu apigwe kalamu na Red Devils kufuatia matokeo duni mnamo mwezi Novemba mwaka 2021. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp anapanga kumsajili mlinzi wa timu ya taifa ya Morocco anayechezea klabu ya West Ham United hivi sasa Nayef Aguerd mwenye umri wa miaka 27. Ni mchezaji ambaye pia anawindwa na mabingwa na viongozi wa EPL Manchester City. Inaaminika kwamba Chelsea pamoja na Barcelona na Bayern Munich walikuwa wanapanga kumsajili kiungo wa Italia Marco Verratti mwenye umri wa miaka 30 kutoka klabu ya Paris Saint-Germain nchini Ufaransa kabla ya kuamua kujiunga na Al Arabi nchini Qatar. Verratti anasajiliwa kwa takriban euro milioni 45. Vigogo wa Uhispania Real Madrid wanammezea mate fullback wa timu ya taifa ya Canada Alphonso Davies mwenye umri wa miaka 22 kutoka Bavarians. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Chelsea, Liverpool na Newcastle Walikuwa wamepanga kumsajili kiungo wa Italia Nicolo Barella kutoka Inter, lakini Inter wakadinda kumwachilia. Inaaminika kwamba huenda wakakubali endapo timu inayomhitaji itafanikiwa kulipa takriban pauni milioni 77 mwezi Januari. Inaaminika kwamba mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania, Barcelona, wanapanga kumwongezea mkataba kocha Xavi Hernandez kusalia Camp Nou, hasa baada ya kuisaidia timu hiyo kuibuka kidedea katika La Liga msimu uliopita. Na hatimaye kiungo wa Ureno Joao Palhinha aliye na umri wa miaka 28 ameielezea Fulham kwamba imruhusu ajiunge na Bayern Munich ifikapo mwezi Januari baada ya uhamisho wake kutibuka msimu huu. Mwisho wa fununu hii leo.